Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuhakikisha watoto wanapata elimu bure, wafanya biashara ndogo ndogo katika soko la Mwenge jijini Dar es Salaam wametoa msaada wa madaftari na kalamu vyenye thamani ya shilingi milioni 7.4. Wakimkabidhi msaada huo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi, wafanyabiashara hao wamesema mbali na changamoto zinazowakabili wameona ni vema kuunga mkono juhudi za serikali katika masuala ya maendeleo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Gloria Michael.
Eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, mahali ambapo huwa wanapilika mpaka kukosa nafasi ya kupita. Lakini leo ni tofauti, ambapo baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wamekusanyika pamoja ili kukabidhi msaada wa madaftari waliochanga kwa ajili ya maendeleo ya watoto wasio na uwezo. Kabla ya kukabidhi msaada huo, kiongozi wa wafanyabiashara hao akawa na machache ya kuzungumza. Kubwa ni changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo si kikundi ambacho kimesajiliwa kwa sababu za msingi zifuatazo. Hatukuweza kuunganisha kikundi kwa sababu Mwenge sio rasmi. Tungeweza kuunganisha kikundi leo, kesho serikali mkahitaji eneo lenu, hatimaye viongozi wa kile kikundi wangefungwa, maana kila mtu angekimbia na fedha.
Baada ya kusikiliza changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi akatoa majibu ya changamoto hizo.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaahidi moja, suala la magari kushusha hapa tutakwenda kulifanyia kazi ili na nyinyi muweze kupata wateja wengi zaidi. Lakini la pili, tutaandaa siku maalum ambayo tutakaa pamoja, tufanye kazi ya kuwasikiliza shida zenu na hoja zenu, na sisi tuwaambie tumejipanga vipi kuwasaidia kuboresha biashara zenu. Machinga oye! Mwenge oye! Lakini la tatu, tutazungumza na mkurugenzi wa manispaa tuone tunawezaje kuwa na mpango mzuri wa kuboresha hili eneo ili machinga wafanye biashara kwenye mazingira mazuri.
Msaada wa madaftari hayo yapatayo 1000 yatagawiwa kwa watoto wasio na uwezo 200 wa manispaa ya Kinondoni. Wanasema mgagaa na upwa hali wali mkavu. Eneo nililosimama miaka miwili iliyopita ilikuwa ni kituo cha daladala almaarufu kama kituo cha Mwenge, kituo ambacho kwa sasa kimehamishiwa katika eneo la Makumbusho. Lakini mbali na kituo hicho kuhamishwa, bado biashara zimeendelea kama kawaida, na kama inavyoonekana nyuma yangu wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao. Na hii leo wafanyabiashara hawa wa soko la Mwenge wameweza kutoa msaada wa madaftari wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 7.4, ikiwa ni mchango wao binafsi katika kusaidiana na juhudi za Rais katika kuhakikisha swala la elimu bure linaweza kufanikiwa hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Gloria Michael, TBC.